Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, alhamdulillah, si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Leo nimekuletea somo kuhusiana na mahaba, mapenzi. Mahaba haya ni ya ajabu sana ndugu, tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah utaona majibu makubwa mno. Mahaba haya ni mahaba yanayohusiana na suala la yai. Tafuta yai moja safi, kisha andika jina la mkusudiwa katika yai. Naam, ukishaandika jina la mkusudiwa katika yai, chukua na karatasi, mfano wa karatasi hii, andika jina lake pia. Ukishaandika jina lake la huyo mkusudiwa, basi tia moto katika kitu chako cha kutilia moto. Ukishatia moto, unatafuta ubani mashtaka pamoja na ubani dhuhura, kisha unapiga moto. Ukishapiga moto, mfano sasa mimi ninachoma moto wangu huu ni wa kiberiti, unalipua karatasi hiyo. Kama ni moto wako wa mkaa, unalipua katika karatasi hiyo. Naam, ukishalipua karatasi hiyo, unachukua yai lako unalitia juu ya moto huo au ya mkaa huo, kisha unaanza kusema maneno kama haya: ninakuita wewe fulani binti fulani, uje kwangu mimi fulani ibni fulani, au wewe fulani ibni fulani, ninakuita kwangu uje mimi fulani binti fulani. Ukishamaliza manuizi kama hayo, unachukua ubani wako ambao ni ubani zuhura au ubani mashtaka. Naam, unaanza kusema moto wakati unafuka na yai umeliweka hapa. Ya Beduh, ya Beduh, ya Beduh, ya Beduh. Neno hili unalitamka mara 313. Kila unapofika 100 unasema ninakuita wewe fulani binti fulani, au wewe fulani ibni fulani, haraka sana ninataka uje kwangu mimi fulani, tena uje kwa mahaba ya tofauti na zamani ilivyokuwa. Kama ni mtu ambaye mnaanzisha mahusiano, basi ninataka uje kwangu kwa njia kama ya upepo. Unasema, ee Mwenyezi Mungu, ninakuomba uniletee mtu huyu kwa mahaba, kwa mapenzi. Lakini tafadhali njia hii tumia iwapo una malengo na mtu, aidha unahitaji kumuoa ama ametoka katika ndoa alafu akawa amekukimbia. Inshallah tumia njia hii, ni mujarabu, ni mujarabu, ni mujarabu sana. Tia yai lako hapa katika moto wakati unaendelea kusema ya Beduh, ya Beduh, ya Beduh, ya Beduh. Itakapotimia 100 unasema tena ewe fulani binti fulani, au ewe fulani ibni fulani, ninakuita mimi fulani wa fulani, haraka iwezekanavyo. Unachukua ubani mashtaka pamoja na ubani dhuhura, unachoma tena, moshi unaendelea kufuka, unaendelea ya Beduh, ya Beduh, ya Beduh mpaka utakapokamilisha idadi ya mara 313. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mtu huyo hatochukua muda, atakuja mara moja. Tena kama utajaribu kumuuliza mtu huyo atasema, yani ninajisikia moyo ni unaniuma, ninajisikia tafarani kweli kweli. Inshallah, basi niseme si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, ila tu ni kuombe ndugu yangu wa nguvu, mdau wangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Ila pia kwa mawasiliano, kama una jambo ama wahitaji ushauri na mambo mengine kadhalika, utanipigia simu katika namba hii 0627 87 05 93 inshallah. 0627 87 05 93. Inshallah, tumia dawa hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utaona maajabu na mafanikio makubwa kabisa.